Karibu sana dokta.
Asante sana moderator. Kama sikosei moderator ni Jafet, maanake siku nilikuwa mbali kidogo namsikiliza kwa mbali, lakini nadhani sauti ni ya Jafet na nimekusikia ukijibu maswali mbalimbali hapa. Mimi nadhani Jafet au moderator, niseme machache. La kwanza niseme kwamba mapema kabla hajaongea ndugu yangu Polepole, nilikuwa mkali leo na nikawa nimeelekeza kwamba sasa nadhani na yeye amepotea na anatupotezea muda kwa kuja bila kuelekeza, lakini nashukuru kwamba leo saa 7 nilipomsikiliza tena saa 7 au saa 6 amenyooka na amenyooka kumwambia Samia yale ambayo nilitamani ayamwambie. Kwa hiyo mimi nadhani nimpe hongera zake, nimpe pongezi. Amechukua muda mrefu sana kuzunguka kufikia kile alichokuwa anakitamani, lakini hatimaye nadhani nimesikia ambacho kwa maoni yangu angeliweza kuyasema tangu siku ya kwanza, kwa sababu muda haupo, tunaendelea kuwachanganya Watanzania na mambo yanazidi kuharibika. Mmeona yaliyotokea tangu juzi, amejitokeza Mpina, amejitokeza huyu mwingine kwa chama kingine kipya. Jambo yote ambayo mimi naamini kabisa tunachezewa ngoma ambazo hatuijui, lakini kwa kuwa leo ametamka hadharani, imani yangu ni kwamba labda Samia kama zimebaki busara kidogo, basi angalau atachukua ule ushauri aliyokuwa amepewa na Polepole leo. Hilo la kwanza, lakini la pili, ndugu zangu, mimi niwaambie kabisa kwamba katika hatua tuliyofikia nchi yetu imegota, imekwama, kama ni gari limekwama kwenye matuta, kwenye matope yale mazito ya udongo, sijui niite ule mweusi au ule mwekundu ambao unanata, na hata kulisukuma na kulitoa hapa ni kazi kweli kweli. Sasa kama Mtanzania yeyote, awe Samia, awe CCM, awe Chadema, awe chama chochote kile, mwenye nia njema, mimi nadhani saa hizi wale tulio upande wa kutaka kukomboa taifa kwa nia dhati, bila kuzunguka, kwa nia ya kudhati, bila kuwachezea Watanzania, mimi nadhani wale sasa ni wakati wetu kusimama upande moja. Nadhani sasa tumeshajua baada ya vyama viwili ambavyo vilikuwa vinatumika kama chambo vimeshatangaza wagombea wao, vimeshatangaza sera zao. Mimi naamini wote hakuna aliyefikia ile demand ya no reform no election, kwa sababu whether you say wataenda kulinda kura, tamko lolote lile la kuelekea huko watakalolitoa, mimi sidhani kama ina maana yoyote, kwa sababu huwezi kulinda kura wakati umehalalishiwa kwa sheria. Kwa mfano maaskari wameingizwa kwa sheria, kwa kanuni kimsingi, kwa kanuni kuingia ndani ya vituo. Huko nyuma walikuwa wanakimbia na masanduku bila kanuni, lakini leo maaskari wameingizwa kwa kanuni ndani ya vituo vya kupigia kura. Maana yake ni kwamba sasa yale yaliyofanyika mwaka jana, mwaka huu watayafanya kwa utulivu. Hawatahitaji kujificha, hawatahitaji kukimbizana na mtu. Watakwenda, watatumia mamlaka yao, watatumia mabavu yao ya dola kuingia ndani. Kwa hiyo yeyote saa hizi anawadanganya Watanzania, natumia neno anawadanganya Watanzania, kuwaambia Watanzania atalinda kura, Huyo ni mdanganyifu mbaya zaidi kuliko CCM. Hivyo ndivyo mimi ninavyoona. Huyo ni mdanganyifu zaidi, kwa sababu hutaweza kupambana na silaha. Na ndio maana mwaka jana 2024 walionyesha ambacho kitatokea mwaka huu kwamba watatumia silaha. Sasa hilo la kwanza. Kwa hiyo mimi nilifikiri kwamba katika hilo wala nisimumunye maneno. Watanzania sasa tuwe makini, tunataka kwenda na nani? Sio kinachofanana kuwa ni dhahabu ni dhahabu, hiyo sio kila kinachofanana na silver ni silver. Twende kwa sisi wenyewe kutumia akili zetu, kwa sababu kosa dogo maana yake ni miaka 5 inayoenda kupotea, na miaka 5 inayoenda kupotea, ongeza miaka 5 au 10 mingine, kwa sababu huyo atakayeingia anaenda kuharibu zaidi, iwe kwa kuharibu kwa sheria mbaya zaidi, iwe kwa kuharibu kwa kutengeneza kanuni mbaya, iwe kwa kuharibu tu kwa kujipanga vyovyote vile, kwa hizi taratibu mbovu ambazo sasa hivi tunazipigia kelele, kwa sababu uzoefu wa nyuma, kama sisi ni wafuatiliaji, uzoefu wa nyuma umeonyesha kila awamu ilipoingia ilijipanga vizuri kudhibiti Watanzania na vyama vingine ili wao waendelee kukaa madarakani. Nadhani sihitaji kueleza sana juu ya hilo. La pili ambalo labda niliseme tu hapa ni kwamba kama nilivyosema, Polepole anachelewa, lakini angalau leo basi ametoka amemwambia Samia basi aweke mambo sawa, arudi ndani kwake ayarekebishe kule ndani kwao, kwa sababu kumbe sasa ameharibu tu sio taifa, ameharibu hata kwenye nyumba yake. Mtu yoyote ambaye ananyea kambi yake hawezi kulipenda taifa kuliko kambi yake. Kwa hiyo kama ameinyea kambi yake, maanake ameipachafua, maanake hana heshima, hana adabu ndani ya kambi yake mwenyewe. Kama haheshimu taratibu za ndani, maanake za nje pia hawezi kuziheshimu. Sijui kama nimeeleweka hiyo lugha niliyotumia hapo. Mtu ambaye hajali, haheshimu taratibu na kanuni za ndani, kama za ndani kwake haogopi kuzipindisha, ni dhahiri hataogopa kupindisha za nje. Sasa sina hakika, nitumaini kwamba maneno ya Polepole yatakuwa yamemfikia mhusika, lakini mimi kazi yangu ni kuongezea hapo kwa aliposema yeye Polepole. Mimi nachosema ni kwamba asiyeheshimu taratibu za ndani hawezi tena kuheshimu za nje. Kwa hiyo kwangu mimi haitoshi kumwambia Samia arudishe nyuma, arekebishe taratibu kwenye ndani ya CCM, aende kurekebisha ile kanuni zao zilizokiukwa au zile katiba au whatever kilichokiukwa ndani ya CCM, alafu kana kwamba hiyo imetosha. Mimi nataka Polepole aende mbele zaidi. Tanzania inataka katiba imara itakayomrudishia Mtanzania haki yake. Sijaisikia kwa nguvu sana hiyo kutoka kwa Polepole. Nataka katiba ya Tanzania irekebishwe, sio tu katiba na taratibu za CCM. Katiba ya Tanzania iliyochafuliwa na Samia irekebishwe ili ibara ya 8, ibara ya 22 na ibara zile zote ambazo zinatoa mamlaka kwa Watanzania, zile ibara zitamke kile ambacho kwenye maandishi yameandikwa. Hatutaki kuwa na katiba bandia, katiba ambayo inatoa kwa mkono mmoja alafu kwa kifungu kingine inanyang'anya kile ilichotoka. Polepole sijamsikia vizuri hilo. Kwa hiyo hata Samia leo angerekebisha kifungu ndani ya katiba ya CCM, alafu ule utaratibu ukarekebishwa, alafu akachukua fomu ya kugombea urais, mimi bado ningesimama kumpinga Samia kwa sababu hatukabidhi nchi kwa Samia, hatukabidhi nchi kwa CCM, tunamkabidhi nchi kwa mtu ambaye kwa msingi wa katiba ya Tanzania ambayo mwananchi ndiye mwenye kutoa mamlaka. Mimi nataka kuona mwananchi amewekewa nafasi nzuri, uwezo mzuri wa kupiga kura kwa yule mtu ambaye anastahili kupewa nafasi na Watanzania. Na mimi sioni mtu huyo kwa hatua sasa kama ni Samia hata kidogo. Simuoni kwa kigezo chochote, kwa kigezo cha uadilifu, kwa sababu tayari ameshatumia maneno yale ambayo tunajua, kila mtu ale kwa urefu wa kamba yake. Kwa hiyo ufisadi wote ulio ndani ya nchi sasa umebarikiwa au ulibarikiwa na Samia mwenyewe. Huyo mtu mimi siko tayari kumpa kura yangu, na nitawasisitiza Watanzania wasimpe mtu wa aina hiyo kura zao, kwa sababu watatupeleka downhill, hawezi kutupeleka tena kwenye ukombozi. Kwa hiyo tatizo haliko tu kwa Samia kukiuka katiba ya CCM. Tatizo kubwa sana, tatizo la Samia ameharibu imani kwa wananchi kwa kauli zake mwenyewe. Iko kanuni hizo kwenye sura zote, kwenye sura ya hiyo aliposema kwamba kila mbuzi ale kwa urefu wake, lakini iko pia pale aliposema kwa mzee wetu Kibao, kifo ni kifo tu. Maanake yeye kwake hajali, huyu hana ubinadamu, hana utu. Mimi sijaona chochote, kauli yoyote ya kuturidhisha Watanzania kwamba maisha ya binadamu yana maana kwa Samia. Sasa kama maisha ya binadamu hayana thamani kwa Samia, Samia anaenda kugombea urais wa Tanzania, anagundua anaenda kugombea ili iwe nini? Anagombea ili kuwafanyia kitu gani wa Tanzania? Ana nini ambacho sasa amekuwa kwa miaka 5 ameshindwa kukifanya, wakati sheria zote zimempa mamlaka yote? Kwa hiyo mimi sioni chochote katika sura hiyo. Mimi ningependa kama tutaanza kujenga, Samia akae na wanasiasa wenzake kwenye meza, tuanze kuangalia dosari zote bila unafiki. Sitaki vikao vya unafiki mimi, nataka vikao ambavyo vitaleta maana kwa Tanzania nzima, vikao vitakavyoleta baraka kwa Tanzania nzima. Sitaki vikao vya kuleta nuksi, laana kwa Watanzania, kwa sababu kama mtu anaingia kwa hila alafu anaenda kufanya yale yale aliyokuwa anayafanya, hapo tunaingiza taifa kwenye laana. Mimi siko tayari kwenda katika sura ya namna hiyo. Kwa hiyo kama nitamwamini Samia ni pale atakapokuwa tayari akae na wale wapinzani wake, na mimi sisemi akae na Chadema tu, akae na vyama vyote, atangaze kwamba hivi mlikuwa mnalalamikia nini, yale yote yanayolalamikiwa na vyama, lakini si vyama tu. Samia ana vyombo vyote, wanajua Watanzania wa kawaida wamelalamikia nini. Mimi siamini tena kwamba anaweza kwenda kukaa na vyama wakamalizana wenyewe. Vyama viko kwa ajili ya Watanzania, haviko kwa ajili ya maslahi yao. Kwa hiyo siko tayari kuona chama kimoja, vyama viwili au vitatu au vinne vinatoka na yale matakwa ya kwao ambayo sio ya Watanzania, wakaenda kuyapitisha maslahi ya kwao ya vyama. Mimi naona hiyo ni balaa zaidi kuliko afadhali tuendelee kupiga kelele kama tunavyopiga kelele. Kama itafika mahali Samia atasikiliza kilio cha Polepole, akasikiliza kilio cha Watanzania, akakaa na vyama hivyo kwa niaba ya Watanzania, na Watanzania wakapaswa na wao pia watumie na fursa zilizoko kutoa maoni yao, kueleza hofu yao. Kama sasa imeondoka, ndio twende kazini ili sasa waruhusiwe wote, Samia na wale washindani wengine wachukue fomu kwa yale ambayo tumeyarekebisha, tumeyafanyia kazi, taifa limerudishwa pamoja. Lakini kama taifa linabaki kuwa vipande vipande, mimi sio tayari kumuunga mkono kauli ya Polepole kwamba mama, rekebisha ndani ya CCM alafu kachukue tena fomu uendelee. Siko tayari kwenye sura hiyo. Kwa hiyo ndugu yangu Polepole, naamini unanielewa. Naomba radhi kama kwenye hilo na kupinga, lakini kama una nia njema, kama una mapenzi mema, tuyaweke mambo yote sawa kwenye sheria ya nchi. Ya kwenu ni sekunde moja. Merekebisha juzi kanuni kwa masaa mangapi?
Ya kwenu mnaweza kufanya kwa muda mfupi, lakini ya taifa ni kazi zaidi. Madhara ya taifa ni makubwa zaidi. Kuna laana ndani yake, kwa sababu watu wanaouliwa kila leo, watu wanaoumizwa kila siku. Usifikiri laana yao haipo kwa taifa hili. Taifa hili, kama ningekuwa Wakristu na wazungumzia, lakini Wakristu na Waislamu nafikiri tunafanana. Panapokuwa na laana, ni lazima kwanza laana iondolewe kwa taratibu zinazokubalika kwenye madhehebu, lakini hata kwenye mila zetu kuna taratibu za kuondoa laana vile vile. Mikono ya Samia imechafuka, mikono ya Samia imejaa damu, mikono ya Samia imejaa rushwa na kila aina ya kitu katika nchi, kwa sababu ameshindwa kudhibiti kusimamia rasilimali za nchi hii kiasi cha kwamba kama Polepole alivyoonyesha zinasimamiwa na kutawaliwa na kutapanywa na watu wachache katika nchi hii, na hilo ndilo value ambayo nadhani Polepole ametuongezea. Kwa hiyo mimi siko tayari kusema kwamba leo tumsamehe, arekebishe tu ule utaratibu wa dosari iliyotokea kwenye uchaguzi wao, aende kurekebisha tu kidogo, alafu aende achukue fomu, alafu kwa kuwa amerekebisha ndani ya CCM, alafu aende kuchukua fomu ya kugombea urais wa taifa. Mimi siko tayari kuiona hiyo. Ni pana, ni nzito, ni deep kuliko tunavyojaribu kuiangalia. Hatua nyingine ambayo pia nashukuru Polepole ametuonyesha, nadhani ametuambia wazi wazi kwamba Watanzania tuna jukumu wote. Hii kazi tusiachie wale walioanzisha no reform. Nashukuru kwa upande mmoja kwamba Watanzania bila kujali itikadi yao on the ground, Watanzania bila kujali itikadi yao on the ground hawajajitofautisha. Tulipopita kila mahali tuliona watu wa CCM, tumeona watu wa vyama vingine, wote wanapozungumza no reform no election ni watu ambao wameelewa madhara ambayo tumeletewa na Chama cha Mapinduzi na rais wake Samia. Wametuletea madhara kwa sababu wanaangalia maslahi ya kundi la watu, la mtu moja moja, badala ya kuangalia maslahi ya taifa hili. Nadhani hilo walihitaji tena kumumunya maneno. CCM ambayo wakati wa uhuru miaka 60 na kitu iliyopita iliangalia maslahi ya umma, ilipogeuza hatua kwa hatua ikageuka na kufikia leo inaitwa CCM. CCM hiyo haipo tena, ile tunayojua sisi mwaka 77 haipo tena. CCM hata ya mwaka 75 haipo tena, ilishapotea. CCM ya leo inaangalia mikono yao, inaangalia maslahi yao, inaangalia nafsi zao. Ndio CCM ambayo sasa inapanga vitu. Watoto wa viongozi wanajipanga kuchukua nafasi katika nchi hii, kana kwamba nchi hii ni mali ya viongozi waliotutawala. Hilo ni jambo ambalo lazima likemewe bila kumumunya maneno. Sasa kutawala wametutawala, lakini rasilimali zetu pia wamezikopa, wamekwapua rasilimali za nchi bila huruma. Kwa hiyo kwangu mimi si swala la kusema turekebishe mahali, mimi nataka turekebishe mifumo na muda tunao. Huu udanganyifu wa kwamba hakuna muda wa kufanya marekebisho ni udanganyifu. Hata Mwenyezi Mungu hawezi kuruhusu wala kubariki chochote anachofanya, kwa sababu unadanganya, unasema uongo mchana kweupe na Mungu anaona. Swala la kurekebisha, mbona kwao wamekwenda kupiga kura zao kurekebisha ile kifungu, imechukua dakika ngapi? Na sisi tunasema tunajua marekebisho tunayohitaji. Hebu tuwaachie Watanzania katika nusu saa, Watanzania watakuletea ni maeneo mangapi yanahitaji kurekebishwa ili tuende kwenye uchaguzi angalau wa huru na haki, hata kama sio kila eneo. Sasa tukishapata uchaguzi wa huru na haki, atapatikana mtu mwenye baraka ya Mungu ambaye na Mungu anamkubali kwamba hajaingia kwa hila, hajaingia kwa udanganyifu. Mungu akishatufikisha hapo, kwa sababu sisi wote tukifanya kazi kwa uaminifu, Mwenyezi Mungu naye anashusha baraka yake. Tukishafanya kazi hiyo, tukasimama, mengine yote yakasimama, tukaenda kufanya kazi hiyo ya katiba, tukaweka na tukaangalia na sheria chache ambazo zinaleta vikwazo, tukaangalia maadili machache, tukaangalia kanuni chache, Tukayarekebisha hayo, nina hakika nchi hii itakuwa inatembea katika njia yenye baraka ya Mungu. Tukishatembea kwenye baraka ya Mungu, hakuna damu ya mtu itamwagika, hakuna mtu ataonewa, hakuna mtu atanyanyaswa. Yeye Samia mwenyewe kama atashinda kwa haki, kwa sababu anadai ana watu, ana wanachama wengi au ana watu wengi, atashinda kwa haki, na akishinda kwa haki atapata baraka ya Mungu. Lakini kwa sababu anaendelea kujificha kwa maneno anaonekana mkimya, ana maneno machache, anaonekana mwenye maneno ambayo hayapendi kumuumiza mtu, lakini kumbe ni maneno ni sawa na nyoka. Sijui kama nyewe mmeshaona nyoka wale hasa hasa mamba, wale wengine mnamuita nini, black mamba wale. Hebu angalieni black mamba akipita, anapendeza kweli kweli, anawavutia watoto wadogo. Watoto wanataka kucheza naye kwa sababu hawaelewi madhara yake. Mimi nimeshashuhudia hapa kwangu, nilikuwa na black mamba walihamia hapa kwangu wakati nimehamia, kwa sababu ilikuwa kichaka kikubwa, lakini bahati nzuri na Mungu ametengeneza wale black mamba wala anaweza kucheza na watoto lakini haumi. Sio Samia. Samia hawezi kucheza, haoni unyofu wa watoto, hachezi nao. Yeye akishakwapua ya kwake, amekwapua ya kwake na wale anaowapenda, alafu wengine wote wanaishi kwenye umaskini uliotopea. Huyo ndio Samia. Sasa katika sura hiyo mimi siko tayari, nataka polepole tusaidiane, tuweze kupiga kelele. Usipigie kelele kuiokoa tu CCM, piga kelele nchi nzima iokolewe. Tupige kelele wote kwa kuunganisha nguvu, wale wote ambao tunataka, tuna nia njema na nchi hii, tupige kelele, sheria mbovu tuzirekebishe, ili hata tukienda kwenye uchaguzi, kila atakayeshinda awe ameshinda kwa haki. Haki ndiyo inainua taifa, haki ndiyo inaleta baraka, haki ndiyo inafanya nchi iwe na amani, haki inafanya nchi iwe na utulivu. Lakini kinyume na hapo, tunaendelea kujitafutia laana na tutaendelea kupotea kama taifa mbele ya jumuiya za kimataifa. Naomba niishie hapo, asante sana.
Asante sana, asante sana Dr. Slaa. Umezungumza vizuri sana balozi, kwa kweli. Na hiyo jinsi ulivyohitimisha na pale ulipoanzia ndicho ambacho tumekuwa tukimwomba balozi Polepole tangu jana. Tumemwambia reform ambayo anaitaka ndani ya CCM aitake hivyo hivyo ndani ya taifa, kwa sababu hata CCM hapo ilipofika imefika kwa sababu ya aina ya mifumo tulionayo na imekuwepo kwa sababu kuna watu wachache ambao wamejitengea nafasi na wameitengeneza ili wape nafasi ya wao kufanya chochote kile wanachokitaka. Kwa hiyo anapo demand reform ndani ya CCM haitoshi. Tunataka aibebe ajenda ya wananchi ya kutaka mabadiliko ndani ya nchi. Nafikiri hilo ndio jambo kubwa zaidi sana. Kwa hiyo tuendelee, hicho anachokifanya ni kitu kikubwa na yeye. Kwa hiyo tumsapoti, tumpe kongole. Watu wanasema watu ambao mtu anayekusaidia kupigana na adui yako ni kumsogezea silaha karibu. Kwa hiyo tumsogezee, lakini tumwambie bado hatujafika pale tunapotaka kwenda. Kwa hiyo ajisukume zaidi aweze kufika pale ambapo Watanzania wote tunategemea kwamba atafika na patatupa wote relief ambayo tunaitamani ndani ya Tanzania. Kwa hiyo nafikiri umeweza kuzungumza vizuri sana na kusummarize mambo yote vizuri sana. Nakushukuru sana.